Ujambo na karibu sana katika Azam News siku hii ya leo. Naitwa Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari wake.
Bila maadili na uzalendo hatuwezi kufika.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi yaagizwa kudhibiti fedha za umma kwenye manunuzi.
Kwa muswada huu uliopo sasa, ukiangalia kwa makini, unaboresha demokrasia ya vyama vingi.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yasema sheria mpya ni rafiki kwa mfumo wa vyama vingi.
Hatimaye mwanasiasa Diane Rwigara na mama yake waachiwa huru na mahakama nchini Rwanda. Na unaweza kupata taarifa habari na vipindi vyetu vyote vya kihabari Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako tu ya mkononi. Download kupitia Google Play Store ama App Store ili uweze kuzipata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Unaweza kupata kupitia jina la Azam TV TZ.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini PSPTB imeagizwa kudhibiti maadili ya wafanyakazi wa sekta ya ununuzi na ugavi ili fedha za serikali zisipotee bure mikononi mwa wajanja zinapotumika kwenye manunuzi, lengo likiwa ni kuleta tija kwa wananchi. Maagizo hayo yametolewa jijini Dodoma na Wizara ya Fedha na Mipango, kama anavyotueleza kwenye taarifa hii.
Ni kongamano la tisa la wataalamu wa ununuzi na ugavi wa mikoa yote ya Tanzania bara ambapo wamekusanyika jijini Dodoma. Wakati wakikutanika hapa, taarifa za serikali zinasema asilimia 75 ya fedha za umma zinatumika kupitia mchakato wa manunuzi, ambao taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na mamlaka ya ununuzi nchini PPRA zimebainisha kuwepo kwa viashiria vya rushwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya wananchi. Kutokana na hilo, suala la maadili likawekewa msisitizo.
Bila maadili na uzalendo hatuwezi kufika. Tuipende nchi yetu, tujipende sisi wenyewe, na tunaelekea wapi? Maadili, ukishazingatia maadili nadhani tuta move, tunaweza tukapata yale ambayo tunategemea kuyapata.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi ikasisitiza kusimamia maadili kikamilifu kwa watumishi wa sekta ya ununuzi.
Kama sote tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka bayana dhamira yake ya kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kufanya kazi kwa bidii na kuzingatia maadili ili tuweze kuifikisha nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda na kuleta maendeleo ya wananchi wa nchi yetu Tanzania. Hivyo sisi kama bodi tunawaelekeza wataalamu wetu wote waendelee kuwa wazalendo katika kutimiza wajibu wao.
Kongamano hilo limewashirikisha wataalamu wa ununuzi na ugavi wapatao 650 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara.
Vyama vya siasa nchini huenda vikafa iwapo viongozi wake na wanachama wao watahitaji kutengeneza muungano kuelekea kwenye chaguzi na hivyo kutakiwa kuunda chama kipya ambacho kitapata usajili kulingana na mkataba wa makubaliano watakayoafikiana. Haya ni sehemu ya matakwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2018 kupitia muswada wake ambao uliwasilishwa bungeni mwezi Novemba mwaka huu, ambapo sasa utatakiwa kwa vyama vyote kuweza ambavyo vitataka kuwa simama kwa pamoja kwenye chaguzi ni lazima viweze kufuata sheria hiyo iwapo vitataka kuungana. Msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Sisty Nyahoza ametoa ufafanuzi huo kwenye mahojiano aliyofanya naye mapema hii leo Huku akikanusha madai ya kwamba marekebisho ya sheria hii yana lengo la kutaka kuua vyama vingi hapa nchini kama ambavyo imekuwa ikidaiwa.
Hata vyama vya siasa vyenyewe vinafanya maboresho kwenye katiba zao kila mara. Hivi karibuni kuna vyama kadhaa tumefanya maboresho mwaka jana, mwaka juzi kwenye katiba zao. Ili kufanya nini? Kuboresha utendaji wa hivyo vyama na kufanya viwe taasisi zinazofanya kazi vizuri. Hivyo hata mfumo wa demokrasia ya vyama vingi ili uboreke zaidi, kwa sababu nyakati zinabadilika. Kwa hiyo tumeona sheria kwa sababu inaishi, ni lazima tuiboreshe ili kuboresha ule mfumo kuendana na wakati. Kwa hiyo muswada huu uliopo sasa, ukiangalia kwa makini, unaboresha demokrasia ya vyama vingi, na kinachofanyika hapa sio kitu kipya. Mambo mengi ni yale ambayo yamekuwa yakifanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, sasa yamewekwa vizuri kwenye sheria ili sheria iboreke, kuwe na uratibu mzuri wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa na tuwe na vyama vya siasa vinavyofanya kazi vizuri.
Kwa hiyo kwa maneno yako Nyahoza, ni kwamba wapinzani wasiwe na hofu ya kwamba mfumo huu unaweza ukawa upo njiani kuondolewa.
Wasiwe na hofu kwa sababu mfumo huu ulianzishwa, ulirejeshwa mwaka 92 na sheria hii ya vyama vya siasa. Kwa hiyo sheria hii iliyorejesha mfumo wa vyama vingi haiwezi ikaanza kuua, itakuwa ni ajabu, kwa sababu ikiua mfumo ina maana kwanza sheria yenyewe itakuwa haipo. Na pia ukiua mfumo huo ina maana hata sisi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tutakuwa hatupo. Kwa hatuwezi tukajichimbia kaburi letu wenyewe.
Kipengele kingine ambacho wapinzani wanakilalamikia ni kile ambacho kinambana mwanachama kutoka chama A kwenda chama B na akija chama B kuruhusiwa kugombea kwa wakati huo. Kwa nini iliamua kuwekwa hili katika mswada huu wa sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa hapa nchini?
Hicho nachosema hakipo. Hata nikiuliza huyo mtu anayesema aniambie ni kifungu gani cha mswada, ataona hamna iko kitu.
Iwapo watataka kuwa na miungano ya vyama vyovyote vile vya siasa hapa nchini, ni lazima waziri ndio aidhinishe. Wao wanatilia shaka hili la waziri kupewa hayo mamlaka. Kuna ukweli na hili ndani ya huu mswada wenyewe?
Hicho wanachosema sio kweli na hakipo ndani ya mswada. Utaratibu wa vyama vya siasa kuungana upo hata katika sheria ya sasa bila marekebisho haya kufanyika. Kilichofanyika, kilichowekwa katika marekebisho haya ni kuboresha ule utaratibu, na kwa huu ni kwa faida ya vyama. Nakupe mfano katika swala la kuungana vyama vya siasa. Katika sheria sasa ukiisoma jinsi ilivyo, imeelezea tu vyama vya siasa vitaungana, lakini haijaweka msisitizo kwamba ni lazima hivi vyama vinavyoungana vikae, vile vyombo vyake vya maamuzi vifanye maamuzi. Sasa ukiruhusu vyama viungane bila ndani ya chama kujafanyika maamuzi ya msingi kwa vile vyombo vya kikatiba, unaleta vurugu.
Kwa hiyo pindi watakapoamua kuungana hakutokuwa na lazima mkono wa waziri wa kusema ndio ama hapana.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani muungano ukisoma, ndio maana nasema nasisitiza watu wausome mswada. Ukisoma kile kifungu kinachohusu mambo ya kuungana, kifungu cha 11 A na B, vinaongea tu kwamba ukitaka kuungana wewe chama husika kupitia mkutano wenu mkuu mtaamua, halafu mtaingia kwenye mkataba. Baada ya hapo mtaunda chama kipya, mtafuata masharti ya usajili ambao yapo katika chama, kwa sababu mkiungana mnaunda chama kipya, vile vyama vyenu vinakufa. Hivyo ni lazima mfate masharti ya usajili, kile chama chenu kile kipya mnachounda kiwe na sifa za usajili, usajili wa muda na usajili wa kudumu. Basi mnapewa cheti cha usajili wa kudumu kwa kile chama kipya. Kwa hakuna hivyo, ni vitu ni havipo.
Jingine linagusa ofisi ya msajili moja kwa moja. Wanasema ya kwamba iwapo sheria hii sasa itakuwa imeshapita haya marekebisho, ni kwamba ofisi yenu itakuwa ina nguvu zaidi hata kufikia hatua ya kupangia baadhi ya vyama viongozi wake.
Hilo sio kweli. Hakuna sehemu katika mswada ambayo inasema msajili wa vyama vya siasa atavipangia vyama vya siasa uongozi. Hakuna. Vyama vya siasa vitaendelea kuchagua viongozi wake kwa mujibu wa katiba zao. Swala la msingi, wafuate katiba zao, wafuate sheria ya vyama vya siasa.
Ni Sisty Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Nurdin Selemani. Mahakama nchini Rwanda imemwachia huru mwanasiasa Diane Rwigara aliyetajwa kuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame pamoja na mama yake Adeline Rwigara baada ya mahakama nchini humo kuona hawana hatia na hivyo mashtaka yaliyofunguliwa dhidi yao kutajwa hayana msingi wowote. Jopo la majaji watatu waliokuwa wanasikiliza kesi hiyo wamefikia uamuzi huo baada ya upande wa mashtaka kushindwa kutoa ushahidi wa kutosha dhidi ya mashtaka ya kuchochea vurugu na mgawanyiko miongoni mwa wananchi pamoja na kugushi nyaraka yaliyokuwa yanawakabili wawili hao. Tayari mwendesha mashtaka alishaiomba mahakama kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 22 jela kwa wawili hao kulingana na makosa matatu yaliyokuwa yanawakabili, ambayo hata hivyo wawili hao walisema yanachochewa kwa siasa.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea na uchunguzi wa kina na kisha kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wote waliohusika na kuvuja kwa mtihani ya kidato cha pili na kusababishia hasara serikali. Kiongozi wa Zanzibar amesema hayo katika hotuba yake ya kuahirisha mkutano wa Baraza la Wawakilishi, ambapo amesisitiza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitovumilia vitendo hivyo, kwani vina lengo la kuweza kuchafua maendeleo ya taifa hilo na kukwamisha maendeleo. Naima Haji alikuwepo kwenye Baraza la Wawakilishi.
Akitoa hotuba ya kuahirishwa mkutano wa 12 wa Baraza la 9 la Wawakilishi, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameupongeza uamuzi uliochukuliwa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kufuta mitihani yote ya kidato cha pili baada ya kugundua kuvuja kwa mitihani hiyo.
Udanganyifu wa mitihani ya taifa ya darasa la 10 au form 2 uliotokea na kulazimisha serikali kufuta mitihani yote haukubaliki hata kidogo. Serikali itachukua hatua kali dhidi ya wale wote waliohusika na uhalifu huu. Tutaung'oa mti hata kama ni mkubwa kama huu. Miche, mizizi na mbegu zinazosubiri kuchipua ili tukio hili lililotia aibu serikali yetu lisitokee tena.
Aidha, Balozi Seif amewatoa hofu wananchi juu ya suala la utiaji saini mkataba wa mgawanyo na uuzaji wa mafuta na gesi asilia baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya RAKGAS ya nchini Ras Al Khaimah kuwa umezingatia matakwa ya katiba na sheria za nchi.
Mkataba huo ni halali kama ilivyokuwa halali Moribo Siagi kuliwa. Wale wanaodhani rais wetu amevunja katiba au sheria ya nchi, ruhusa kwenda mahakamani. Kwa nchi yetu inafuata misingi ya utawala bora.
Serikali yetu ni iko makini chini ya rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, na ndiyo maana ikatia saini mkataba ule wa mafuta na gesi. Kwa hivyo imeleta hoja hile ili na sisi kama wawakilishi wa wananchi kuonyesha kwamba tumeridhika na tunaiunga mkono serikali kwa 100% kuhusiana na utiaji saini mkataba ule wa mafuta na gesi.
Baraza la Wawakilishi limeahirishwa rasmi leo hii hadi tarehe 6 Februari, ambapo kabla ya kuahirishwa vikao hivi, Balozi Seif Ali Iddi amewataka wananchi wa Zanzibar kuhakikisha wanaendelea kuilinda amani na utulivu wa nchi uliokuwepo hivi sasa. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Hii ni Azam News, ngali nami Nurdin Selemani na mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Hapo baadaye. Rais Magufuli na mkurugenzi mkuu mstaafu wa usalama wa taifa Apson Mwang'onda wateta. Na kesi ya jinai inayowakabili viongozi 9 wa Chadema yapigwa kalenda mpaka Disemba 21.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, niko naye hapa Nurdin. Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa Apson Mwang'onda. Baada ya mazungumzo hayo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, Mwang'onda amemshukuru Rais Magufuli Kwa kukubali ombi la kuzungumza naye masuala mbalimbali. Pamoja na hilo, amempongeza Rais Magufuli kwa juhudi anazoendelea kuchukua kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya nchi na wanachama wake.
Wa miundombinu ya umeme na hasa dhamira ya serikali hii kuongeza kiwango cha umeme katika gridi ya taifa kwa kujenga Stiegler's Gorge. Hii ni hatua kubwa sana, inaweza kuonekana ni ndogo lakini ni kubwa sana, kwa sababu maendeleo ni lazima yaambatane na nishati ya umeme, na unapotaka kuanzisha viwanda, viwanda lazima viwe na umeme wa uhakika.
Ni Apson Mwang'onda huyo, mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa hapa nchini. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi inayokabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe hadi Disemba 21 mwaka huu. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi ameeleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa, lakini kwa sasa mahakama hiyo haiwezi kuendelea na usikilizwaji wa shauri hilo hadi pale ambapo rufaa iliyopo Mahakama Kuu ya kupinga uamuzi uliotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya kufuta dhamana ya Mbowe na Esther Matiko itakaposikilizwa. Taarifa zaidi na Ahmed Abdallah.
Wakili wa utetezi Peter Kibatala amemweleza hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Wilbard Mashauri kuwa washtakiwa wote wamefika mahakamani hapo isipokuwa mbunge wa Kawe Halima Mdee pamoja na mbunge wa Tarime Vijijini John Heche. Mdhamini wa Mdee ameeleza mahakama hiyo kuwa mbunge huyo wa Kawe amekwenda Burundi kushiriki michezo ya kibunge na atarejea nchini Desemba 20 mwaka huu, huku Heche akimuuguza mkewe. Wakili wa upande wa mashtaka Faraja Nchimbi amekiri kupokea taarifa za washtakiwa hao wawili na kutokuwa na pingamizi la sababu zilizoainishwa. Aidha, hakimu Mashauri amewataka washtakiwa ambao hawakufika mahakamani hapo wahakikishe Desemba 21 wanafika mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri lao. Washtakiwa wote wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe, Matiko, Mdee na Heche, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya.
Yajayo kwa kuangalia namna bora ya kuimarisha ushirikiano wao. Na Zanzibar na Korea Kusini zatiliana saini mkataba wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Na bado uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Nurdin, lakini wakati huu tumewalike kwako Mohamed Salim kwa utabiri wa hali ya hewa.
Naam, hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim, na hali ya hewa tunayotarajia kwa usiku huu ni hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, na hii ni kawaida kabisa katika miezi hii ya Disemba, hasa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, watu ambao huku ndio wanakimbilia kwenda kula sikukuu za Christmas, na mara nyingi inakuwa ni hali ya mvua, na usiku huu pia tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika maeneo hayo na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, huku maeneo ya nyanda za juu kusini tukitarajia hali ya mvua nyepesi. Kesho Katika maeneo ya pwani ya kaskazini, maeneo haya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo, isipokuwa tu katika jiji la Dar es Salaam ambapo mkoa huu umeendelea kuwa na hali ya joto kwelikweli, na mamlaka ya hali ya hewa ikiendelea kutoa maelezo kuhusiana na joto hilo kali. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, pia maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Na tukiangalia katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu. Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, Kigoma na baadhi ya maeneo hata Tabora, tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi. Katikati mwa nchi yetu, maeneo haya ndipo kidogo kuna hali ya tofauti. Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari, maeneo haya yatakuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni Dodoma ambapo kitafikia nyuzi joto 33. Maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi katika mkoa wa Mbeya, ilhali katika mkoa wa Ruvuma tukitarajia mvua tu za kawaida na vipindi vifupi vya jua, Iringa yenyewe ikisalia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Tumalizie kwa kuangalia kule katika pwani ya kusini ambapo mikoa Lindi na Mtwara inapatikana, na maeneo haya tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika ukanda huu ni nyuzi joto 33. Huu ndio utabiri wa hali ya hewa na ulikuwa nami Mohamed Salim.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha matumizi ya baadhi ya dawa yanaweza kusababisha ulemavu, hivyo ni vyema wakati wote kufuata maelekezo ya wahudumu wa afya na kutumia dawa kwa usahihi ili kuepuka athari hizo. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkuu wa idara ya famasia katika hospitali ya taifa Muhimbili inayotoa vipimo bila malipo kwa watu wenye ulemavu, ikiwa ni ishara kutambua na kujali kundi la jamii hiyo. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam inaendesha zoezi la uchunguzi na utolewaji wa matibabu bure kwa watu wenye ulemavu, lengo likiwa ni kuwaweka mbali na hali hatarishi ya magonjwa.
Thalidomide ni dawa ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuzuia kichefuchefu hasa kwa mama wajawazito enzi za zamani. Dawa hiyo ilikuja kugundulika kwamba kila mama aliyeitumia dawa kwa ajili ya kuzuia kichefuchefu cha mimba aliweza kuzaa mtoto alikiwa hana mikono, hana miguu, akiwa na ulemavu wa aina mbalimbali. Dawa hiyo ikashauriwa iondolewe kulingana na madhara hayo. Ilipoondolewa dawa hiyo, imekaa muda mrefu hatuitumii, na sasa dawa hiyo imerudi tena kwa matibabu ya kansa ya damu. Kwa tunazungumza thalidomide kwa sababu sasa imerudi katika matibabu mazuri zaidi na ni dawa nzuri zaidi kwa sasa. Tahadhari yetu tu ni kwamba iweze kutumika kwa uangalifu na izuiliwe kuingia katika mikono isiyo salama.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili amesema ni vyema kuwatoa watu wenye ulemavu kwenye hatari ya kupata magonjwa.
Kulingana na hali ya ulemavu wao, wako katika riski ya kupata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama taasisi ya afya ni kuwajengea uwezo wa kujiepusha na kupata magonjwa mbalimbali na pia kuzuia uendelevu wa ulemavu.
Wangekuwa wanatoa labda kadi kwa watu wenye ulemavu, tungeweza tukapata faraja zaidi, kwa sababu matatizo, changamoto nyingi, walemavu wengine wanaumwa nyumbani, hawawezi kwenda hospitali kulingana na vipato, hawana uwezo kuafford, vipimo vingine vipo juu sana.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili itatoa huduma hizo kwa siku mbili ikiwa ni sehemu ya kuwajali watu wenye ulemavu, ambapo mwaka huu siku yao ya kitaifa imefanyika mkoani Simiyu ikiwa na kauli mbiu isemayo kuwajengea uwezo, kuwahusisha na kuwapatia haki sawa watu wenye ulemavu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na tukisalia basi kwenye masuala ya afya, taasisi ya saratani Ocean Road ya jijini Dar es Salaam imeanza kutoa vipimo vya moyo kwa wagonjwa wanaofika kwa ajili ya matibabu ya saratani na wengine kutokana na baadhi yao kupata maradhi ya moyo yanayosababishwa na matumizi ya dawa wanazotumia kutibu saratani.
Hatua hiyo inakuja ili kugundua mapema iwapo mgonjwa atakuwa na tatizo la moyo na kuanza matibabu ya haraka, kwa kuwa baadhi ya wagonjwa huchelewa kupatiwa matibabu hayo. Katika kufanikisha azma hiyo, taasisi ya Ocean Road itashirikiana na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na mtaalamu kutoka shirika la nguvu za Atomic duniani. Estabela Malisa na taarifa zaidi.
Tuko katika taasisi ya saratani ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo wameanza kutoa basi matibabu rasmi ya moyo kwa wale wagonjwa wa saratani. Na hiki basi ndio kifaa kimojawapo ambacho kitatumika kupima wagonjwa wa moyo katika taasisi hii ya saratani hapa taasisi ya saratani Ocean Road.
Huduma hiyo pia itahusisha watu wengine wenye matatizo ya moyo ambao hawana saratani watakaopewa rufaa kutoka taasisi nyingine.
Wagonjwa wanaopata tiba kemia, kuna baadhi ya dawa hizi za tiba kemia tunasema cytotoxic medicines zinaonekana zina athari kwenye moyo, cardiotoxicity. Sasa kukubwa katika hii ni muhimu kwamba ukaweza kupima na kuweza kugundua kama kuna athari au hakuna athari. Na kwa sababu kuna kipindi kwa hatuna mashine maalum ya kuweza kugundua hii, ilikuwa ngumu sana kuweza kujua kama inatokea au haitokei. Kwa hiyo ukichanganya uboreshaji wote wa aina hiyo, tumepunguza wagonjwa wa kurufaa kwenda nje mpaka wamekuwa chini ya wagonjwa 50.
Daktari bingwa wa mionzi naye akaelezea mashine hiyo jinsi itakavyofanya uchunguzi na faida zake kwa wagonjwa hao.
Tunapompa mgonjwa mazoezi, tunapomfanyia mazoezi, tunaangalia moyo unawezaje kufanya kazi wakati wa mazoezi. Wakati huo huo tunabidi kuangalia, anaweza mgonjwa wakati unamfanyia mazoezi hapo hapo akapata tatizo au kaona pia yale mabadiliko kwa sababu ya mishipa yake ya moyo imeziba. Kwa hasa hapa ndo ambacho tunakifanya, na baada ya hapa tunamchoma dawa ya mionzi. Hii dawa itaenda kwenye moyo na itaonyesha sasa, itaonyesha kwamba kama sehemu imeziba haitapita. Kama sehemu mshipa uko wazi, dawa itapita. Ni kipimo ambacho kinaweza kugundua katika hali ya mwanzo kabisa mshipa unapoziba.
Uimarishaji wa huduma za matibabu ni utekelezaji wa serikali kuhakikisha wananchi wanapata matibabu sahihi na kwa wakati bila kutumia gharama kubwa za kwenda nje ya nchi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kesho nchi za Uganda na Sudan zinataraji kutiliana saini mikataba mipya ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali baada ya leo maafisa wa serikali wa pande zote mbili kukamilisha vikao vyao. Haya yanafanyika wakati ambapo Uganda na Sudan zinafanya jitihada za kuzika tofauti zao za awali na kuangalia namna bora ya kushirikiana kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopo kati ya nchi hizo mbili. Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Tarehe 12 Mei mwaka 2016 ni tarehe iliyogeuza rasmi uhusiano kati ya Uganda na Sudan kwa kuondoa uhasama uliokumba mataifa haya kwa zaidi ya miaka 20. Rais Omar al-Bashir alikuja Kampala kuhudhuria sherehe ya kuapishwa Rais Museveni kufuatia uchaguzi wa Februari 2016. Rais Bashir ana waraka wa kukamatwa wa kimataifa uliotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC na umekuwa gumzo kwake katika kusafiri nje ya Sudan. Lakini hatua hii ilimfanya Rais Museveni mwenyewe kumuunga mkono huku akidhalilisha ICC mbele ya wageni wake, marais na wanadiplomasia.
We lost interest in the ICC. ICC is none of our business. It is a useless body.
Ziara hii ilifuatiwa na nyingine zaidi ya tatu katika miaka miwili, na mikutano ya wiki hii inakuwa dalili ya imani walionayo kati yao.
Tumekuwa na vikwazo kidogo. Kwanza mambo ya matembezi. Hatuna ndege za kutembea direct kutoka Khartoum kufika Kampala. Wakati huu tunapitia either Nairobi au tunapitia Addis Ababa. Mambo ya pili ilikuwa tu mambo ya visa, uruhusa wa kutembeleana. Uganda tumesafiri, tuko mbele kidogo. Yaani visa unaweza ukaipata kutoka kwa embassy yako au unaweza ukaipata online wakati umeshafika kwa Entebbe Airport. Tunajaribu kuzungumza na wenzetu wa Sudan. Na ya mwisho ni political ambience. Unajua watu wengine walikuwa bado wanafikiria kwamba Sudan iko secure, labda Waganda hawakaribishwe Sudan. Najaribu kuelezea kwamba kwa mambo ya security Khartoum ni sawa kabisa.
Wafanyabiashara tayari wameona mianya ya kufaidika.
Sudan is One of the biggest consumer of our coffee, the biggest importer,
Sudani ndiyo nchi ya kwanza kwa kutumia kahawa ya Uganda na nchi ya pili duniani kuinunua. Kahawa hiyo haiuzwi huko kwa njia rasmi tu.
the second biggest single country.
Tuna fursa ya kutumia njia rasmi ili kunufaika zaidi.
And much of that coffee is not got here direct.
Tuna uwezekano wa kusaini mikataba ya majani ya chai kwani wao ni watumiaji sana wa chai.
This is an opportunity that we can sell our coffee direct. It's also an opportunity that I can also sign deals of tea.
Lakini hii ni fursa pia ya kuangalia ni nini tunachoweza kutoa Sudan kuleta huku.
They drink a lot of tea, and again, it's also
Na hii ni mara ya kwanza pande mbili zinafanya mikutano inayolenga sekta tatu kwa mpigo. Waziri msaidizi wa Sudan ndani ya Wizara ya Mambo ya Kigeni anasema inaonyesha utashi na nia kubwa kutoka kwa viongozi wa nchi hizi mbili.
I think it is never too late, as say.
Hatujachelewa hata kidogo, na bila shaka licha ya mapungufu ya hapa na pale, mataifa haya mawili yameamua kuachana na yaliyopita.
But I think our relationship, bilateral relationships, has always been good. There are certain dynamics which have been playing, but we are very glad that both countries have overcome all the challenges.
Kilicho muhimu sasa ni kile tunachokifanya. Marais wa nchi hizi wanaongea mara kwa mara, na hiyo imetusaidia kupata mwongozo wa kazi.
And what is important now is what we are doing now.
Inatarajiwa kuwekwa saini mikataba kadhaa hapo Ijumaa kati ya mawaziri kufuatia makubaliano kati ya marais Al-Bashir na Yoweri Museveni. Kisicho na shaka ni kiu kilicho kati ya watu wa mataifa haya mawili, Sudan na Uganda. Unaona kwamba baada ya kuondolewa vizingiti vya au vikwazo vya kisiasa, unaona wafanyabiashara wako tayari kuanza kufanya biashara papo hapo. Kazi kubwa sasa kwa mataifa haya ni kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zilikuwepo katikati hapo ziweze kuondolewa ili kurahisisha ufanyabiashara. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo, Kampala.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kampuni ya ujenzi ya Kolon Sansol PV ya Korea Kusini zimetiliana saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji utakaogharimu takribani dola za Kimarekani milioni 59.9 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 137. Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Rashid Ali Juma amesema mradi huo unatarajiwa kuisaidia Zanzibar kuongeza uzalishaji maradufu wa zao la mpunga na kuacha kuagiza mchele kutoka nje ya nchi. Alisa ameshuhudia utiaji saini huo.
Akizungumza mara baada ya hafla ya utiaji saini ya mradi huo, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Rashid Ali Juma amesema mradi huo utajumuisha pia ujenzi wa mitaro ya umwagiliaji maji, mabwawa, uchimbaji wa visima 49 pamoja na ujenzi wa maeneo ya kuanikia mpunga ambayo atawasaidia wakulima katika uzalishaji wa mpunga kwa wingi na wenye ubora.
Mradi huu baada ya utekelezaji unategemea kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula hususan mpunga ambao utasaidia kuchangia uchumi wa taifa na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe bora. Vile vile, baada ya kumalizika kwa ujenzi na mradi huu utaongeza maeneo yaliyoendelezwa ya umwagiliaji maji kwa 200% kutoka hekta 810 hadi kufikia hekta 2399.
Tutaendelea kushirikiana na serikali kuimarisha kilimo cha mpunga Zanzibar. Nategemea serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania na Korea zitashirikiana katika kutekeleza mradi huu haraka iwezekanavyo.
As soon as possible.
Mkurugenzi idara ya umwagiliaji maji katika Wizara ya Kilimo Zanzibar, Haji Hamid, amewataka wakulima kuitumia vyema fursa hiyo ili kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga visiwani Zanzibar.
Kwa 5,000 wakulima watanufaika na kilimo hicho. Kwa hivyo tunaomba sana wakulima washirikiane na idara, washirikiane na mabibi na bwana shamba katika kuhakikisha kwamba wananufaika na product hii ambayo leo hii mkataba wake umesainiwa.
Mradi huu wa umwagiliaji utakapokamilika unatarajiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha tani zaidi ya 19,000 katika visiwa vya Unguja na Pemba ifikapo mwaka 2021. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Nayo kampuni ya simu za mikononi ya Halotel imeimarisha huduma zake za mawasiliano kuelekea kipindi cha sikukuu za mwishoni mwa mwaka, kwa sababu watu wengi hutumia msimu huu wakiwa katika mapumziko. Mkuu wa mawasiliano Halotel Mhina Semwenda amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa hatua hiyo ina lengo la kuwashukuru wateja wake ambao wameendelea kutumia mtandao huo.
Atakapoweka GB zake, yuko safarini, yuko wapi, atazitumia kwa uhakika. Habari nzuri kabisa hata kwa wale wanaopenda kwenda kutalii.
Kwa wale watakaofika maeneo ya Ngorongoro Crater, Halotel ndo mtandao pekee ambao tuko pale na tuna huduma ya 3G. Kitu kingine ambacho tuna wapenda kuwataarifu wateja wetu ni kwamba tumepunguza pia gharama ya simu za smartphone ambazo zilikuwa zinauzwa katika maduka yetu.
Wafanyabiashara ndogo waliojenga vibanda vyao nje ya soko kuu la kimataifa Mwanjelwa wamevibomoa wao wenyewe wakitekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila aliyewataka wafanye hivyo kabla ya kesho Ijumaa. Alitoa agizo hilo mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya kuzuru katika soko hilo na kuwataka wafanyabiashara kuhamia ndani ya soko hilo ama waelekee kwenye masoko ya Sido na Nane Nane kabla ya muda aliyoutoa. Kakuru Msimu amefika katika soko la Mwanjelwa.
Kama inavyoshuhudiwa, hawa ni baadhi tu ya wafanyabiashara ndogo maarufu kwa jina la wamachinga waliojenga vibanda hivi katika eneo hili la soko la kimataifa Mwanjelwa, wakitekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ambaye amewataka kubomoa vibanda hivi wenyewe hadi kufikia Ijumaa saa 10 jioni. Vinginevyo watakaokaidi watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Kwa mtu asiyeona mbele na asiyekuwa na ufahamu na asiye msomi anaweza kapingana, lakini huwezi ukapingana na serikali hata siku moja. Ukitaka kupingana na serikali nafikiri utaumia.
Sawa, sababu serikali imeamua tuko juu huko, lakini biashara saizi hadi waje tuje tuzoeleke huko juu, sio leo.
Endapo mfanyabiashara wa jumla na rejareja yuko chini, mwenye maduka makubwa yuko chini, mimi chinga nipandishe kule juu, nani atakayenifuata kule juu?
Tayari serikali ya mkoa imeshusha bei ya vyumba kutoka wastani wa shilingi 750,000 za awali hadi shilingi 150,000 kwa vyumba vya chini, vyumba vya kati vikishuka bei kutoka shilingi 250,000 hadi shilingi 50,000 na vyumba vya juu vikishuka bei kutoka shilingi 150,000 hadi shilingi 30,000. Waliobahatika kupata vyumba hivyo wanaeleza matumaini yao ya kuanza biashara upya, lakini halmashauri ya jiji la Mbeya imesisitiza kuchukua hatua stahiki dhidi ya watakaokaidi agizo la serikali.
Sehemu nzuri kama hii ya kufanyia biashara, kwa kweli sasa hivi pana changamoto. Sisi tumewahi, tumepata vyumba. Kwa wale waliochelewa, naona mambo hayajakaa vizuri, lakini mambo yatakaa vizuri. Tunashukuru sana serikali.
Vyumba vimejaa, vya juu vyote vimejaa, na hata chini kwenye vile vyumba vikubwa kabisa vyote vimejaa. Kwa maana hiyo, katika soko letu la Mwanjelwa watu hakuna nafasi ambayo unaweza sasa hivi ukaomba kibanda na ukapata.
Hapa nimesimama juu kabisa ghorofa ya tatu ya soko hili la kimataifa Mwanjelwa, na kama inavyoshuhudiwa hivi vyumba vimeonekana vimefungwa, lakini kulingana na taarifa ambazo nimezipata kutoka kwenye uongozi wa soko hili la Mwanjelwa, takriban vyumba 171 vilivyokuwa wazi vyote vimejaa. Hata hivyo bado inashuhudiwa idadi ya watu wakiendelea kumiminika kupeleka maombi ya kutaka vyumba, ambapo chumba kimoja hapa ni kati ya shilingi 30,000 kwa mwezi na mteja anatakiwa kulipa ndani ya miezi mitatu ili aendelee na biashara yake. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wilaya ya Ikungi mkoani Singida imetangaza vita dhidi ya mimba za utotoni, ambapo kuanzia sasa wanafunzi wanaobeba ujauzito pamoja na wanaowapa ujauzito watafikishwa mahakamani, lengo likiwa ni kuwadhibiti watu wote ambao wamekuwa wakishiriki kwa vuruga na kuvuruga ushahidi wa kesi hizo. Emmanuel Amasi anatueleza zaidi.
Sakata la utiaji mimba wanafunzi katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida limechukua sura mpya baada ya wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya Ikungi kuridhia kwa kauli moja kupitisha azimio la kuchukua hatua kali kwa mtu aliyempa mimba mwanafunzi na mwanafunzi aliyepata mimba, wote kwa sasa kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hatua hii inakuja kufuatia kizungumkuti kwenye kesi za wanafunzi wanaopata mimba kuwa kuna baadhi ya wazazi humalizana kwa kupewa fedha na watuhumiwa vitendo hivyo, hali ambayo inafanya kesi hizo kushindwa kuendelea mahakamani kwa kukosa ushahidi.
Tumetoka na azimio hapa, jamii iendelee kuelimishwa, waelimishwe zile taratibu za kuripoti hayo matukio ili haki itendeke. Lakini endapo sheria inaruhusu, wahusika wote wawili, mtoto wa kike na kijana aliyesababisha ujauzito, wote wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Lazima tufike mahali tuwe wakali, tutafute namna ya kuweza kuhakikisha jambo hili linakuwa, na naomba mkae mtengeneze timu ya pamoja, polisi pamoja na mwanasheria, tukae kwa pamoja, mtuletee ushauri namna gani tutatoka na jambo hili.
Tufute mimba za utotoni kabisa katika wilaya yetu ya Ikungi.
Lakini je, wasimamizi wa sheria wanasemaje kuhusu hatua zinazochukuliwa kwa sasa?
Kwa sababu wakikaa wao, hatima ya lile ni kwamba wafike sehemu sasa wamuoze binti, maisha yaendelee. Lakini kimsingi kesi zile zinaharibiwa sana na ushahidi.
Sasa ikifika pale mahakamani, kama kesi achukua muda mrefu, obviously atakayelalamikia kwamba anachelewesha kesi itakuwa mahakama sasa. Au kama waliona mtuhumiwa alikiri huku, lakini bado kule kesi inaendelea tu, obviously wa kunyoshea kidole inakuwa mahakama. Lakini mimi naona bado pale wa kunyoshea kidole sio mahakama. Mtu anaweza kakiri hapa akasomea pale shtaka kagoma akasema sio kweli. So obviously yale maelezo ambayo alikiri huko yanabaki tu kwa sehemu ya ushahidi. Sasa kinachofuata pale sasa, je, mashahidi waliotakiwa kutoa huko ambao wanaonyesha kwamba alikiri kutoka mwanzo mwisho wanafika pale mahakama la? So utakuta obvious hawafiki mida fulani ndio kesi inapigwa tu tarehe, na mkiona adjournment nyingi za kesi pale utakuta mashahidi hamna au upelelezi bado unaendelea.
Kwa upande wa wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari Ikungi, nao wanatoa maoni yao tofauti kuhusu azimio hilo.
Serikali angalie kwa upande wa pili kwamba mtu aliyepata aliyempa mimba na aliyepata mimba tu kupelekwa polisi sijui mahakamani, sio yani bado haijatatua tatizo bali imeongeza tatizo. Angalia kwanza chanzo na mbinu, yani miundombinu waiboreshe, kwa mfano kutengeneza hostel na vitu kama hivyo.
Mtu akiwa anakaa hostel anakuwa na muda mwingi sana, yani vitu vya hivi mitaani mitaani, anakuwepo aconcentrate sana, ana concentrate zaidi katika kusoma kwa sababu muda uko limited sana.
Kwa mwaka wa 2017-2018 wanafunzi 51 wilayani Ikungi wamepewa mimba, ambapo kesi 4 tu ndio zipo mahakamani na kesi zingine 19 zipo polisi kwa ajili ya upelelezi. Emmanuel Amasi, Azam News, Ikungi, Singida.
Haya, leo hii tunamaliza kwa namna hii. Mara nyingi tumekuwa tukisikia mvua za hapa na pale ama rasharasha nyakati zile za utabiri wa hali ya hewa, lakini hii haieleweki ni mvua ya aina gani utakayoiona. Lakini swali limenijia, je, wewe ndio ungekuwa mteja unataka kununua nyumba hii ingekuwaje? Hebu twende pamoja.
Funga mlango wasema. Mtaani kwetu kuna maajabu pamoja tu. Hii haitokea hii. Mvua nyumba moja tu. Mtaa wote mkavu. Mganga fundi. Wateja wakaribishwa jamani. Mtaani kwetu.
Nikajenga, alafu nione sasa kitakachotokea.
Kwa hiyo hofi
Kwani mvua kunyesha salamu mtu Kwani mtu anapenda kulala sehemu nyingine, si anaweza tu akahamishwa akaamkia msalani asubuhi.
pamoja.
Mimi najenga pale pale.
Inaamini Babu Chazi kwa sababu anatokea Zanzibar.
Lazima atakuwa.
Na kabla hujahitimisha taarifa habari usiku wa leo, tukueleze tu kwa muktasari hayo tuliyokuwa nayo.
Sababu bila maadili na uzalendo hatuwezi kufika.
Bodi ya wataalamu wanunuzi na ugavi yaagizwa kudhibiti fedha za umma kwenye manunuzi.
Kwa muswada huu uliopo sasa, ukiangalia kwa makini, unaboresha demokrasia ya vyama vingi.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yasema sheria mpya ni rafiki kwa mfumo wa vyama vingi.
Hatimaye mwanasiasa Diane Rwigara na mama yake waachiwa huru na mahakama nchini Rwanda. Kumbuka kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako tu ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Na kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya taarifa yetu ya habari kwa leo. Naitwa Nurdin Selemani, lakini imekuwa
na Ivona Kamuntu.
Na tutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini kumbuka kwamba mshike mshike viwanjani wakati si mrefu sana na Ahmed Abdallah. Kwaheri kwa leo.